Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Ni matumaini yangu hujambo popote pale ambapo ulipo, na tupo tena pamoja katika mwendelezo wa gurudumu la kupeleka Uislamu mbele. Mtazamaji, nipo na Sheikh Salum Msabaha na tutakuwa tuko naye katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Mtazamaji, kwa fursa hii kukualika ili uweze kujifunza mengi kupitia kipindi hiki na kupitia Al Fatah TV Online. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah bwana.
Habari za majukumu?
Nashukuru bwana.
Karibu sana katika studio za Al Fatah TV Online.
Asante sana, nimefika.
Alhamdulillah.
Ahsante.
Na mtazamaji, katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja tutakuwa tukizungumzia masuala yanayoumiza vichwa. Na leo maudhui ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni kubadilisha jinsia kielektroniki. Sheikh, karibu sana mtazamaji, uko tayari kusikia kile ambacho tumemwandalia leo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ni kweli kwamba dunia ya leo imetawaliwa na teknolojia, na teknolojia ni taaluma ambayo inaingia katika maeneo mbalimbali.
Naam.
Tunaweza kusema kwamba teknolojia isipowekewa mipaka inaweza kukosa adabu, na ikikosa adabu inaweza kuingia katika masala ambayo mwanadamu hatakiwi ayaingilie.
Naam.
Kwa mfano, suala zima la kubadili jinsia, kwa maana mtu ameumbwa mwanamume halafu aridhiki, anataka awe na viungo vya kike, au mwanamke ameumbwa mwanamke lakini anataka abadilike afanane zaidi na mwanamume.
Naam.
Mambo haya kwa kweli ni utovu wa adabu na ni matumizi mabaya ya teknolojia, kwa sababu ukijaribu kulichezea umbile aliyokupa Mwenyezi Mungu, manake kama vile uridhiki na jinsi Mungu alivyokuumba.
Naam.
Na sisi Waislamu na waumini wote wa dini tunatakiwa turidhike na maumbile aliyoyaweka Mwenyezi Mungu na tuyatumie kama yalivyo, tuwe waja wa shukrani, kwa sababu kule kuumbwa kwetu tu binadamu peke yake kunatuwajibisha sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Kwa sababu kama mathalan ya maneno mwanachuoni mmoja alisema, ungeumbwa mende ukawa chooni, sasa hivi unakula vinyesi, usingeridhika bila shaka kama ungekuwa na akili hii ya kibinadamu halafu ukajiona we ni mende.
Naam.
Kwa hivyo kujiona we ni binadamu, unaweza kujua hili chafu, hili zuri, hili jema, hili baya, ukaweza kuliepuka baya na kufanya jema kwa maslahi yako, ni jambo kubwa sana, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ukishaumbwa na jinsia moja halafu ukataka ubadili uwe na jinsia nyingine, ni kama vile unamkosea shukrani Mwenyezi Mungu na unaona kwamba amekosea kukuumba wewe katika hali kama hiyo.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kubadili jinsia katika dini ya Kiislamu kwa vyovyote vile ni haramu na ni marufuku kabisa kubadili jinsia yako.
Naam.
Iwe teknolojia imefikia hapo, haijafikia, una uwezo, huna uwezo, ni lazima uridhike na vile alivyokuumba Mwenyezi Mungu, na wewe ni mtumwa wake, ni mtumishi wake na ni mja wake, lazima ufuate taratibu alizoziweka. Na kwa hayo kuna ushahidi. Mmoja ni kwamba katika sura ya 4, Sura Nisai aya 119, katika sura Nisai inanukuu maneno ya shetani Ibilisi alivyokuwa akitoa ahadi tangu mwanzo baada ya kuumbwa Adam, na Mwenyezi Mungu akaonesha kuwa Adam ni kiumbe bora kuliko Ibilisi, na kwamba alitakiwa Ibilisi amsujudie Mwenyezi Mungu kumshukuru kwa kuumbwa Adam.
Naam.
Yeye akafanya nongwa na hasira, na moja katika mambo aliyosema alisema, wala yughayyirunna khalqa Allah, nitahakikisha kuwa huyu Adam na kizazi chake wanalibadili umbile la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati wote mwanadamu anapoanza kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu anatumikia malengo ya Ibilisi, na kwa hivyo anafanikisha ile laana ambayo kapewa nani? Ibilisi katika huu ulimwengu, na anaacha kutahadhari kwa kule kuambiwa usimfate huyu Ibilisi, atakupotosha wewe na watu wako wote. Kwa hivyo hilo la kwanza peke yake linatosha kuweka msimamo katika Uislamu kwamba mtu kubadili maumbile yake maana yake ni kumfuata Ibilisi na kumkosea adabu Mwenyezi Mungu aliyemuumba na kuona kama haitoshi. Na Ibilisi hiyo lengo lake ndio amelichukua akasema, wala yughayyiruna khalqa Allahi, na watalibadili umbo la Mwenyezi Mungu. Na kwa nia nyingine amemnukuu akisema, wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutawakuta wengi wao ni wenye kushukuru. Neema zote utakazowapa wataziona hazitoshi, wataona umewaonea, watakufuru. Na moja katika kufuru ni hizi za kutokuridhika na neema aliyokupa Mwenyezi Mungu. Hilo jambo la kwanza linaonekana wazi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa akisema, laana, aliwalaani Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Almutarajjilati minan nisai walmutakhannithina minar rijal. Mtume sallam kawalaani wanaojifanya wanaume miongoni mwa wanawake na wanaojifanya wanawake miongoni mwa wanaume. Hawa Mtume amewalaani.
Na laana ya Mtume ni kubwa, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu ndio kipenzi chake, anasikilizwa zaidi na Mwenyezi Mungu, na yeye amewalaani wanawake wanaojifanya wanaume na wanaume wanaojifanya wanawake. Sasa katika enzi yake hakukuwa na teknolojia ya kubadili jinsia, ilikuwa kujifanya kote kule ni kiwango cha kujifananisha tabia tu. Kuwa mwanamume akalegeza sauti, akavaa mavazi ya kike, akajipamba mapambo ya kike, ilikuwa kwa kiwango hicho.
Naam.
Na mwanamke naye kujifanya mwanamume ni kuvaa nguo za kiume, akakaza sauti, akakakamaa, ndio ilikuwa hivyo. Na katika hali hiyo bado aliwalaani. Je, ingekuwa katika hali ya leo ya kubadilisha mpaka viungo, ingekuwa zaidi ya laana. Bila shaka yote angewalaani maradufu kuliko vile ambavyo amewalaani katika enzi hizo. Kwa dondoo hizi mbili, ile ya kwanza ya ahadi ya Ibilisi kuwa hawa watakuasi Mwenyezi Mungu, hawatakushukuru, na mwisho watafika mahala hata maumbile yao hawataridhika nayo, watayabadilisha. Inaonekana wazi kuwa jambo la kubadili maumbile ni kosa kubwa katika dini, hasa dini yetu ya Kiislamu. Na laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wanaobadilika tabia tu za wanawake wakajipa tabia za kiume na wanaume wakajipa tabia za kike, limetosha kuonesha kuwa kubadilisha jinsia ni kubwa kuliko lile hata la kubadili tabia. Na kwa hivyo kwa vyovyote vile jambo hili haliwezi kuruhusiwa katika dini ya Kiislamu. Lakini ukija kwenye mitazamo ya wanazuoni sasa, wanasema la kwanza linalopatikana wazi katika kitendo cha kubadili jinsia ni kupoteza malengo ya maumbile. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kakuumba kwa maumbile, kwa wewe mwanamume utoe mbegu ili upatikane uzalishaji, wanadamu wazaliane waendelee, na mwanamke kaumbwa na jinsia ili upatikane uzalishaji. Sasa tuchukulie asilimia kubwa ya watu wamebadili jinsia zao, ina maana kuzaana kutapotea, kwa sababu atakapobadilisha jinsia mwanamume kuwa aonekane mwanamke, hataweza kubeba mimba, na kwa hivyo uzazi utakuwa umekufa kwake. Na mwanamke hata akijigeuza vipi hataweza kusababisha mimba kwa mwanamke mwenziwe, na kwa hivyo uzalishaji utakuwa umefanyaje? Umepotea, umekufa. Na ikiwa hili litatokea kwa samaki, atatokea mtu anakwenda kuwadunga sindano samaki, wale majike wageuke madume na yale madume yageuke majike, uzalishaji wa samaki duniani utapotea, tutakosa vitoweo. Na sisi watu wa visiwani ndio kabisa tunapenda kula samaki, itakuwa matatizo makubwa sana. Kwa hivyo unaona kazi, productivity yote itakufa kwa kubadili maumbile. Acha hivyo, akenda kwenye kuku mtu akatengeneza leo sindano, anadungwa koo kuku jike, alafu linageuka dume na dume litageuka kuwa jike. Idadi ya kuku inaonesha majogoo ni kidogo kuliko makoo. Wenyewe wenye takwimu wanasema jogoo mmoja anasimama kwa makoo wanane, yani majike manane kwa jogoo. Sasa ukiipindua ikawa madume ndio wanane, sasa jike libaki moja, mayai yatatoka wapi? Uzalishaji utakufa, na kwa hivyo tutakosa kuku. Ndio kwenye miti ndio balaa, kwa sababu miti almost takriban yote ni majike. Mti dume ukiambiwa utafute, labda iwe ni kazi ya mganga wa kienyeji ndio unajua kutafuta mti dume, akaenda akatafuta mizizi kwa ajili ya kufanya madawa. Hakuna mtu anaweza kujua huu ni dume au jike kirahisi. Sasa leo ukigeuza miti majike yote kageuke madume, alafu madume ndio ageuke majike, matunda yatakosekana, na kwa hivyo ulimwengu utakufa kwa kubadili maumbile. Swala la kubadili maumbile litaangamiza dunia. Hii ni hikma ya wanazuoni, na kwa hivyo halifai kwa namna nyingine yoyote. Lakini vile vile kutakuwa na matatizo mengine. Watoto watamheshimu vipi mzazi? Sasa heshima ya mzazi kwa mtoto inakuja, huyu ni baba, huyu ni mama. Sasa ikiwa baba ndiye mama na mama ndiye baba, halafu katika mazingira na maumbile wanaonekana wako tofauti, hizi heshima za watoto kwa wazazi zitakaa katika mkao gani? Mimi sipati picha, ndugu mtazamaji, namna gani heshima za wazazi zitapatikana ikiwa tunabadili nini jinsia. Unaambiwa baba yako alikuwa mwanamume, halafu sasa ameamua kubadili jinsia, anakuwa mwanamke na anakwenda kuolewa. Unamheshimu kwa kiwango kipi? Na ukiwa mama yako alikuzaa alikuwa mwanamke, sasa anajibadili, anajifanya mwanamume, anakwenda kuoa. Unampata mama wa kambu kwa mama na baba wa kambu kwa baba. Vipi mambo haya yanakuwa? Heshima zote zitakufa na dunia yote itaharibika. Kwa hivyo jambo hili wanazuoni wa Kiislamu hawakubali nalo kwa sababu ya mambo kama hayo ambayo yako. Tena litakwenda mbali mno, maana hata mjomba na shangazi watakuwa hawaeleweki. Miaka 10 iliyopita alikuwa shangazi yangu, lakini hivi sasa amegeuka, amekuwa babangu mdogo. Miaka 10 iliyopita alikuwa mjomba wangu, sasa amebadilika, amekuwa mamangu mdogo. Yanazungumzika vipi? Kuna agreement mlifanya na mamako mdogo, sasa anageuka anakuwa mjomba. Kuna agreement mlifanya na shangazi yako, sasa anageuka anakuwa baba mdogo. Haieleweki.
Tutakuwa tunayachezea maumbile na tunafika mahala tunaharibu sana. Sasa kwa kiwango hichi nafikiri nimelizungumzia kiasi cha kutosha jambo la kubadili maumbile na athari zake kama linavyoonekana katika Uislamu.
Shukran sana Sheikh. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka umeweza kustafidi vizuri kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja, na umeweza kusikia namna gani Uislamu unachambua jambo hili la kubadilisha maumbile kielektroniki. Mtazamaji, nikushukuru. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nilikuwa naye Sheikh Salum Msabah. Kumalizika kwa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chingine cha Uislamu kwa Hoja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh.
Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.